Nikawaza kwa nini ziwe mbili wakati kuna nyingine huko, usiibe, usizini, usiseme uongo, sijui usifanye nini, usiue.
Usiue.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hizi zote zimeenda wapi? Zimepotelea wapi hizi? Bwana asifiwe sana. Sasa mnisikilize vizuri, hizi zote zinafichwa ndani ya mbili. Ukimpenda Mungu, kwanza tuweke pembeni hiyo, twende kwa jirani. Ukimpenda jirani, yani unampenda jirani, unampenda ndugu, huwezi kumwibia.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Huwezi kumsingizia, si ndio hivyo wapendwa? Utamuua mtu unampenda, eh?
Hapana.
Unampenda kabisa kabisa, afu unawaza kumuua.
Ah.
Mi nafikiri utataka kumuua, utawaza kumuua mtu ambaye unamchukia, si ndio hivyo wapendwa wangu?
Amen.
Sasa ndio maana Biblia inatufundisha vizuri, upendo husitiri wingi wa dhambi. Upendo unayaficha makosa mengi, upendo. Sasa ukimpenda mtu huwezi kumtendea kitu kibaya kabisa, utawaza kumtendea mema tu, maana unampenda, unampenda, si ndio hivyo wapendwa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa amri hizi mbili zimeficha yale mengine yote. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Ukimpenda Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ukimpenda Mungu utakuwa tayari kutembea jua kali, unashuhudia, wala huoni kama ni shida, maana unampenda Mungu.
Amen. Amina.
Ukimpenda Mungu utapenda kazi yake, si ndio hivyo wapendwa?
Amina.
Utapenda mambo yake, utapenda habari zake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna watu wanapenda sana mpira, sijui kama wamo na humu, anapenda mpira eh?
Wapo.
Yaani mtu akipenda mpira yuko tayari akalipe hata 2000 kiingilio. Humu mitaani sio ni bukubuku kuangalia eh? Yaani kwa sababu anapenda mpira atakuwa tayari kwenda kulipa ile buku. Bwana asifiwe sana, ili atazame ule mpira, si ndio hivyo wapendwa?
Amen.
Lakini anakuwa tayari kutembea. Wengine mpira unaonyeshwa mbali, anatembea. Wengine usiku hata hajali wala haogopi. Kwa nini? Anapenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sasa ndivyo ambavyo sisi tukimpenda Mungu. Nimependa hao wamehubiri hiyo, wamefika huko wanasema kutoa ni moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kusema unampenda Mungu wakati yatima na wajane sijui umewasahau sijui hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa kumbe kama una upendo ndani, upendo ni gharama wapendwa, upendo ni gharama. Upendo kuna gharama ya kujitoa mwenyewe kwa ajili ya mtu. Unajua niliwahi kufikiria Lowassa siku moja nikamsikia anasema huu sio upendo, haya ni mahaba. Ni marehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ameshangaa naona watu jinsi ambavyo wamejitoa kwa ajili yake, akaona hiyo ni zaidi ya upendo, akakosa neno jingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ameona watu yani wananipenda, wamekuwa tayari kupigwa jua kwa ajili yangu, wamekuwa tayari kupata vumbi kwa ajili yangu. Kumbe hao watu wana upendo kiasi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maalim Seif, wako watu mpaka leo ni walemavu kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kukumbuka sijui mwaka gani Zanzibar ikachafuka huko wakati wa harakati za uchaguzi, mabomu yakalindima, wengine walikimbilia Kenya huko. Kwa nini? Watu wanampenda Maalim Seif, wamekuwa tayari kuandamana kwa ajili ya Maalim Seif, wanampenda Maalim Seif. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine wakapigwa pigwa wakalemana miguu kwa sababu ya upendo. Upendo wapendwa ni kitu kikubwa sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimpenda Mungu hautayatazama mabaya yanayokupata, kwa sababu unampenda Mungu na unamjua yule unayempenda, utakuwa tayari kwa lolote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutukanwa kwa ajili yake sawa, wakikudhihaki kwa ajili yake sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakikukejeli kwa ajili yake wewe unaona sawa, unajua ni sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona klipu moja hivi, kijana mmoja anafunga ndoa na mdada mmoja. Yule dada alipata ajali akaharibika kabisa uso na nyama hii hapa ikaondoka, kwa hiyo meno yako nje. Sasa ndugu wanakataa usimuoe.
Watu wengine vijana wenzao, sasa usimuoe huyo, amekuwa sio level yako, sijui sio size yako na nini. Yule kijana akasema, binti huyu nilimpenda sana na yeye alinipenda, na ameacha wachumba wengi kwa ajili yangu. Mimi pia sikuona mwingine niliyempenda kama yeye. Sasa tumepita, amepata ajali. Bahati nzuri Mungu amemsaidia, amepona. Lakini sura ile niliyoiona mwanzo sio ninayoiona sasa. Lakini amebadilika sura, moyo wake ni ule ule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Unajua kuna kwenye upendo kuna vitu vingi sana. Bwana asifiwe. Niliwahi kumsikia baba mmoja tena mtumishi wa Mungu mchungaji. Yeye anasema mimi bwana mchungaji nilimpendea nywele. Yaani nywele tu yeye ndio zikamvutia. Habari ya sura yeye hana habari. Yeye nywele tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwingine anaweza akapenda miguu tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inategemea amependa nini. Sasa huyu kijana yeye alipenda sana moyo wa yule binti. Binti mkarimu, mnyenyekevu, mpole, ana adabu. Haya mengine alifuata tu. Sasa ameharibika sura lakini bado ana adabu. Ameharibika sura bado mnyenyekevu. Siwezi kumwacha. Akafunga naye ndoa kabisa kanisani. Ndoa wengine wanacheka yani, lakini yeye anakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukimpenda Yesu Kristo, haijalishi watakwambia aliangikwa msalabani, shauri yako. Mimi ninajua Yesu ananiponya. Mimi ninajua Yesu ananilinda. Mimi ninajua Yesu ananibariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Najifunza habari za mtu mmoja, tusisome maandiko mengi. Anakutana na neema. Yeye alikuwa kipofu. Biblia yako inasema Yesu akatema mate, akatengeneza tope, akampaka. Tazama, akatazama, akaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakuu wa dini hawampendi Yesu, lakini yeye anampenda Yesu. Kwa nini? Kwa sababu amemfanya aone. Ili umpende kuna kitu anafanya au amefanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa wanamuita, wanamhoji, wewe, si tunajua huyu ni mwenye dhambi, wewe unasemaje? Nilipenda majibu kweli ya huyu mshikaji. Yeye anasema mimi bwana ni mwenye dhambi, sijui, sio biashara yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hana dhambi pia, hiyo hainihusu. Mimi najua neno moja tu, nilikuwa kipofu, sasa naona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sasa hayo mengine yote nyewe mnajua nyinyi. Mimi najua huyu mtu amenifanya nione. Kwa hiyo ninampenda, ni wa maana kwangu. Na walipozidi kumtaabisha, akawauliza swali baya kwao. Kwake ni swali sana, na nyinyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuangalie amri mpya. Yesu akasema, amri mpya nawapeni, mpendane. Bwana Yesu asifiwe. Amri mpya ambayo Bwana anatupa leo ni upendo. Tukimpenda Mungu, tukapendana sisi kwa sisi, ziko faida nyingi. Nisikilizeni vizuri, faida za kupendana. Tukipendana sisi kwa sisi, shetani anakosa nafasi. Ngoja niwaambie, mtumishi wa Mungu aliye hai, nimekuwa najifunza tu mambo yanayoendelea huku duniani. Unaona, wakati Marekani wanataka kumuua Saddam Hussein, wamuondoe madarakani. Sijui kama lengo lao ilikuwa ni kumuua, lakini wakati wanaanzisha vita na Iraki, lengo wamuondoe Saddam Hussein madarakani. Walichofanya ni nini? Walitafuta namna ya kumchonganisha na jirani zake, ili jirani zake wamchukie. Wakimchukia jirani zake, wao watapata mahali pa kuweka silaha zao, pa kuweka kambi zao, ili wasogee karibu naye waweze kumshambulia. Bwana asifiwe. Si mnanielewa vizuri?
Amen.
Leo hii, kabla hatujaenda leo, wakati wanataka kumuondoa Gaddafi madarakani, ni nini walifanya? Walianza kumchonganisha Gaddafi na raia wake, ili raia wamuone Gaddafi ni mbaya, Na wakafanikiwa. Yale mema yote waliyagundua baadaye, baada ya Gaddafi kufa. Lakini wakaambiwa Gaddafi ni mtu mbaya, anafanya hiki na hiki na hiki. Wakafanikiwa. Walipofanikiwa wakapata watu waliowapa ushirikiano, wakaweza kuingia na wakafanikiwa kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo hii mnasikia vita Ukraine huko inaendelea na Urusi. Mrusi anasema mimi lengo langu sio kuvamia Ukraine, lakini Ukraine hawa NATO ukiwakaribisha hawa ni hatari kwa usalama wangu, usiwakaribishe hapa. Yule naye anasema mimi nataka nijiunge. Hofu yake ni nini? Hawa wakikaribia hapa watakuwa hatari kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo alipobisha vita ikaanza, watu wanakufa mpaka kesho. Si ndio hivyo wapendwa wangu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa shetani kitu anachotafuta ni kuingia katika familia, alete mafarakano kati ya baba na mama, kati ya mama na mtoto. Akifanikiwa kuwafarakanisha, tayari anapata njia ya kuingia na kuleta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa vizuri.
Amen.
Sasa nini cha kufanya? Tukipendana sisi, tukipendana upendo wa kweli, shetani anakosa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Akija na maneno yake, unajua huyo anakusema vibaya. Unajua jana alikuja akaniambia 1 2 3 4. Nasema sawa, hata kama alisema, kwa hiyo unataka nifanyeje? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mimi Mungu amenipa mke, sawa. Itokee mtu mmoja anakuja anasema, Bwana Peter, habari za leo. Mwingine, Bwana asifiwe baba, uko vizuri? Niko vizuri. Baba, una habari? Sina. Unajua waandishi wa habari huwa wapo tu hata makanisani, waliojiajiri wenyewe. Baba, nimepita pale guest house, nimemuona mama yuko mle guest house, na nimeona na libaba moja hivi jeupe. Ni nini kinatokea? Si moyo utauma, si ndio hivyo? Nitaanza kufanya haraka kwenda kufuatilia mama yuko na nani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine nitaanza kujifunza na kumfua. Haraka najipanga kwenda kushambulia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sasa nikimsikiliza yule mtu nikanani tayari huko. Lakini kama Roho wa Mungu yuko ndani yangu na yule mama nampenda. Palikuwa na mzee mmoja kijijini kwetu sisi, alikuwa anaitwa Karumuna. Nimekuja kujifunza baadaye nikajua yule mzee alikuwa na akili sana. Alikuwa wa maana sana mzee Karumuna. Siku moja wamempelekea umbea huo huo, bwana mke wako tumemuona yeye katoka na fimbo. Fimbo kabisa. Akaenda mpaka eneo alilomwelekeza na nini, ameenda akakutana na mke wake. Amekutana na mke wake, habari ya saizi umetoka? Nilikuwa huku na huku, akageuka. Sasa watu wanasubiri waone muziki wake hapo. Wanajua ile fimbo itamwishia yule mama. Ah, mzee watu hana hata habari. Huyo na mke wake huyo. Huyo mke wake alikuwa anaitwa Mama John. Mimi nilikuwa bado mdogo mdogo. Lakini najifunza mpaka leo. Mzee akakomesha umbea. Walifikiri ile fimbo itamwishia, hana hata habari. Mzee Karumuna vipi? Umemwona yeye? Eh, nimemwona. Si mke wangu, si huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kesi imeishia hapo, yeye amemwona mke wake akaondoka na mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shida yake ni kumuona mke wake anampenda. Askari mmoja, kambi moja ya Nduta, mimi nilikuwa kwa wakimbizi huko. Tukapata taarifa bwana, askari mmoja hivi akachukua mke wa mtu. Yule jamaa akapewa taarifa, akatuma mabaunsa wawili pale Kibondo. Jamaa akaenda Nduta, wakaenda Nduta, wakamkuta yule askari na yule mdada wa watu alikuwa anafanya kazi shirika moja ERC. Walichofanya, walimkata yule askari sikio, tap, wakanyanyuka nao, wanapeleka ushahidi kwa jamaa. Wamefika kwa yule bwana sasa, si wana vielelezo na nini, na habari zikaenea huko na nini. Sasa watu wakajua tayari ile ndoa imekwisha, tayari tayari tayari. Upendo husitiri wingi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukipendana shetani anakosa nafasi, hata kama alijaribu, maana si anaitwa mjaribu. Sasa Biblia inasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mkiwa imara katika imani, yani tukipendana, upendo unasitiri wingi wa dhambi. Hata kama jirani yako amefanya dhambi, Lakini unampenda, ile dhambi inafichwa na ule upendo. Bwana Yesu asifiwe.